Okay.
Mkoaje, mkoaje?
Tuko poa sana.
Tuko poa sana.
Leo mmekaa mkiwa mmefurahia bana. Si mtuambie.
Na mnapendeza.
Yeah.
Asante, asante.
Thank you, thank you, thank you.
This is my Nina mpendwa.
Aha.
This was her idea. Hii ni idea yake hii.
Aha.
Oh.
Wow. So leo ndo wamekuvalisha.
Ndio yeye alisema leo tusivae kama kawaida masuti nini nini.
Aha.
Piga at least something different weird kidogo.
Na pia amenichocha akaniambia nakaa poa, so
Ah. Unakaa poa, unakaa poa.
Au unakaa poa ni kweli.
thank you. Thank you.
Ayo, sasa mtuambie Moji, Moji mnamjuaje na mbona mmekuja hapa hivi kwa event yake?
Director wetu anaitwa Sams Media.
Aha.
So siku moja tukiwa kwa hao tukiedit edit video, tuliona Moji ameingia.
Aha.
So si tunajuanga Moji from way back, but sasa that day ndo tuliweza
Yeah.
Ah.
kuongea, tukajuana zaidi.
Yeah. Yeah.
Aha.
And when he called us for this event, tukaona lazima tutokee tusapotiane.
Lazima tukam. Yeah.
Yeah.
As artists lazima tusapotiane, tuinuane. That's the spirit that we are trying to, ile chuki inakuanga, sijui oh, wivu na nini, competition.
Aha. Aha.
Yeah.
Tujaribu kuua hiyo, watu wasapotiane sana.
Yes.
Yeah.
Yeah.
No. Labda muweze pia kutuambia, unajua mnafanya gospel, si ndio?
Yes.
Yes.
Gospel music. Watu wengi sana kama Bahati wametoka gospel, wameingia kufanya hizi nyimbo za secular.
Yeah.
Je, nini inawafanya nyinyi mbakie pale mkifanya gospel?
Mungu ametutoa mbali sana and we've seen the journey venye imekuwa. It has been very challenging, but God amekuwa na sisi, so we can't afford to forget that because wasee wengi wanasahau wingi kama all those artists hatutawataja majina.
Aha.
God aliwatoa from somewhere, walikuwa chini and akawa raise, akawapea confidence, fans, your platform and the popularity, wakasahau.
Aha. Aha.
So for us, we can't afford, because we know how much God ametufanyia and we just can't afford to do that.
Ah.
And he's God and he deserves the praise and the worship forever. Yani si a temporary, milele.
Man. Wow, this is a prayer for family, man.
Yeah. Yes.
Kabisa kabisa. And again there is your song, and actually mimi personally I love that song so
Yeah.
Asante, asante.
much. Lakini ningependa tu mtuimbie kidogo hii song ya Yesu Njoo.
Okay.
Oh, hiyo song.
Ah.
Yeah, at least yes, I love that song and I know your fans also wanapenda hiyo wimbo sana. Na mnaweza tuchapia kidogo tu.
Yesu njoo, Yesu njoo, nayemtaka ni wewe.
Njoo, Yesu njoo, nayemtaka ni wewe.
Sitaki lolote no, la kutaka wewe.
Sitaki lolote no, nakutaka wewe.
Yesu njoo, Yesu njoo, nayemtaka ni wewe.
Yesu njoo, Yesu njoo, nayemtaka ni wewe. Sitaki lolote no, nakutaka wewe.
Sitaki lolote no, la kutaka wewe. You're wonderful.
Wow.
Ooh.
Tosha.
Niulize, mlijuaje mnaweza imba nyi wote after kupatana ama mlikuwa mabeste hapo kitambo?
Imagine, yeye ndiye alinifunza kuimba.
Na ukajua?
I was not a singer at all.
Hebu tuambie ulikuwa unatumia nini kufunza boy child kwanza akiwa mkubwa inakuwa vipi?
Ah, ni rahisi.
Aha.
Unamsmailia tu unamwambia.
Labda unajua labda kuna skills ulitumia na hatujui.
Okay, unajua for him honestly alikuwa na hiyo gift ndani and so many people have, ni vile tu akuwa mtu amekuja kukuambia you have and utoke na usprout out. So for him I didn't even have to teach him a lot. Juu ilikuwa ndani, ni vile tu he needed someone to come and tell him that you can do it and just start, na akaanza. Because hata ina amekuwa pro kuniliko by the way.
That person.
So
Yeah.
Kuna,
I'm like, we, yeah, he's amazing.
Ah. Wow, nice.
kuna.
Anyone?
Niko na swali lingine, tunaona hapa hivi Bahati is a gospel musician na tumeona ameingia siasa.
Oh.
You as a gospel musician, unaweza mpatia advice gani kulingana na hiyo story?
We.
I think everyone anakwanga na, pia utasema your view, but mi nasemanga everyone anakwanga na their own, utasema their own way of doing things.
Yeah.
Kama yeye ameamua kwenda hiyo line, we can't judge him because I think as Kenyans and as human beings tunapenda sana kujudge people. You don't know what mind yao inafikiria ama the journey that wako in or their dreams or their vision. So mi naweza sema kama anataka kuingia politics, anataka kuwa president, like let him do him. Like kila mtu aishi maisha yake and everything has consequences. So kama hiyo line ni mbaya, definitely atajua tu na Mungu atamuonyesha the way. If he's doing the right thing, pia the same, atajua tu. So it's his life.
But I just hope it's for the right cause. Sijui mbona wengi wanaingia.
Yeah.
I don't know.
For the wrong reason.
Sijui nini kwa huko, sijui ni pesa ama ni nini, but I just hope it's for the right cause. I don't
Yeah.
Kuna swali huko hiyo side yenu? Okay, na kwa hii journey ya music industry tunajua kuna challenges mingi sana mnapitia nyinyi kama gospel artist. So mnaweza tuambia ni nini na motivate, what keeps you going in this journey?
Sisi God amekuwa our biggest pillar sana sana sana. God amekuwa like everything to us. So that's what motivates us. Tukisema ni bidii tuko nayo ama nini, we will be lying.
Yeah.
God amekuwa akitumotivate sana. Whenever we feel like giving up, God anatupatia a reason to keep going.
Yes.
So that's our biggest motivation sahi.
Wow, nice. Sisi tunawatakia hii couple kila la heri.
Asante sana.
Nataka kuona huko kwa Wa Jesus,
Asante,
Thank you, thank you,
unacheki yeah. All the best, yeah.
You're doing an amazing job.
thank you so much.
Kabisa
thank you so much.
Asante.
kabisa, mimi kama mimi I'm your number one fan, nawapenda sana.
Oh.
I've been
Asante.
It's number one, I'm number two, I'm second.
planning to meet you. Yeah.
And to
Sisi ni wapendwa.
and I wanted to say, ya mwisho, for everyone who has been supporting us, we love you so much because we need your support kama artist. So thank you so much for the love, the support. Tuendelee kusupport artists kabisa.
Yeah.
Cheza gospel.
Yeah.
Yes.
Yes. See you.
Wow.
Ah, sawa.